Mungu ameturuhusu tusimame mbele yake mara nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa neema tu, sio kwa uwezo wa mwanadamu. Wapendwa, ni kwa uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Una kitu ya kushukuru Mungu, una jambo la kuambia Mungu ni asante, kwa maana kama sio Mungu haungeweza. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii nataka tuingie kwa Biblia tusome. Nataka mtu msomi mzuri, msomi mzuri. Naweza inua mkono wako kama kuna wanafunzi ambao wanalipiwa school fees, wasimame watusomee, kwa maana sisi ni kwa neema tu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. So ukijua wewe ni mwanafunzi na unaweza soma Kiswahili vizuri, usimame na uje hapa mbele haraka haraka. Kuna wanafunzi ambao wako tayari kusimama. Haya, Abigail njoo hapa. Leo nataka tujifunze, tuhubiri na wewe. Uko na Biblia yako? Sawa sawa. Mungu wa neema akupe neema. Amen.
Shikesi. Hapa naona simama kuku.
Mhubiri mwenzangu, kwa maana wiki mzima neno maombi ndio ilikuwa inazunguka kwa moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilipokuwa naomba kila saa naambiwa kwamba tuombe. Sisi kama kanisa tuombe, kwa maana hatujui ni nini ibilisi anapanga. Bwana Yesu asifiwe. Na ni hivyo hata sisi ndio tutafanya hata nchi iokolewe. Kupitia kwa maombi yako wewe ndio utasimamisha nchi na itasimama kwa ajili ya maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo taifa linapokuwa na watu ambao wanaomba, hao watu ndio wanafanya taifa lisimame na Mungu aonekane. Kwa maana Mungu hataonekana kama hatuombi. Mungu hataonekana kama tumejichanganya, bali tutasimama kwa neno moja tu kumuita Bwana na Bwana atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kuna vitu vingi sana ambao nimeonyeshwa wiki mzima. Nikauliza Mungu, hii ni nini? Lakini wapendwa, acha nikwambie, unaweza ona unaomba, lakini ongeza bidii yako na usikize kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Licha yote, jambo lolote linaweza tendeka kwa maisha yako, lakini wewe simama tu kwa ajili ya kumkiri Bwana na kusema kwamba Bwana anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo ngumu ambalo Bwana hawezi. Ametoa mbali, ametoa kwa meno ya simba. Wengine wetu leo hii hatungekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kwa neema tu ya Mungu ndio leo hii tunasimama. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Msomaji, najua kwamba hii nataka nianzie Danieli 6, lakini nitarukisha rukisha. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. So soma kuanzia Danieli 19. Tuendelee hapo kwanza.
Star Rose. Shatuanza.
Yeah. Soma.
Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni.
Alinua microphone.
Mfalme akanena, akamwambia Danieli, "Ee Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa?" Ndipo Danieli akamwambia mfalme, Ee mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa ya simba. Nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno. Basi mfalme.
Yes, achia hapo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni story ndefu na kila mmoja anaijua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana bila maombi mwanadamu hawezi, na utamshinda shetani kwa njia iwayo yote isipokuwa kupitia kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Danieli alisimama na msimamo mmoja na akajua kwamba hawa wameweka sheria kwamba tusiombe, lakini yeye akajua kwamba mimi nitaomba. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba alienda kwa nyumba yake akafungua madirisha na milango ikaelekea. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo alipoomba hata wale watu wakasema kwamba mfalme, tulikuwa tumefanya nini? Umeweka sheria kwamba mtu yeyote asiabudu Mungu mwingine isipokuwa hii sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo nani? Danieli akasema kwamba yeye hawezi akainamia miungu zingine. Mpendwa, licha hali yako, wokovu ni ngumu. Wokovu sio kitu ya rahisi. Wokovu hata mama yako anaweza ukana. Wokovu hata baba yako anaweza ukana. Lakini kunaye Mungu ambaye anaishi milele. Wale ambao walijiona wana uwezo, ambao wana nguvu, wana mamlaka, ni wafalme wa ulimwengu huu, walikiri kwamba Bwana ndiye muweza wa yote. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii hali ambayo unapitia, lazima watu wenyewe wakiri, wakuje wakwambie kwamba dada, mahali Mungu wako amekufikisha ni Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali wewe kuwashuhudia, wacha wao wakuje washuhudie umbali Mungu amekutoa. Wanapoona Mungu wako ametenda makuu kwa maisha yako, amenawirisha maisha yako, hapo ndio watakuja kusema hakika dada, naona Mungu wako, kwa maana hatukujua kwamba utafika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Nitakwambia leo, lakini wewe utaona vile mimi nakwambia. Wacha watu waone kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umeenda mahali, wacha uache huko watu wakisema hakika tumeona Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Lije mambo hii ya ulimwengu huu wapendwa ni mengi. Magonjwa inaweza kusukuma hadi useme hapana, mimi mahali nimefika siwezi. Lakini nakwambia kwamba Mungu wetu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Danieli angekufa moyo, angesema hakika kunayo sheria ya mfalme inasema kwamba tusiombe, hangeweza kufanya neno la Mungu lijulikane ulimwengu mzima. Wafalme waliweka muhuri wakasema hakika huyo ni Mungu, Mungu wako amekuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Naye akasema kwamba sikuwa na hatia na mtu, sikuwa na hatia na wewe mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia uishi milele, sikuwa na ubaya na wewe. Yule anayekuwazia mabaya, yule anayekutendea mabaya, yule anayekufitini kwa kazi yako, yule ambaye anapeleka fitina huku na huku, mwambie leo mimi sina ubaya, ninangojea tu Bwana anitetee, kwa maana kama nitajitetea nitajidanganya bure, lakini Bwana akinitetea ataonekana mbele ya mataifa kwamba sina hatia. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo mpendwa, usiweze kujitetea mbele ya watu kwamba mimi nilifanya, kwamba mimi nilitenda, kwamba mimi nilifanya lile na lile, bali acha Bwana akutetee, na wale maadui wenyewe wakuje tu wakaeneze injili kwamba wewe unaye Mungu anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mpendwa, nashukuru endo kai. Nitaendelea. Amen.
Huyu mwenyewe wasiwasi kamwingia. Biblia inasema kwamba usingizi ikapaa, ikatoka. Hakuweza kulala tena usiku. Akakesha kesha ya lazima. Lazima adui akeshe akifikiria Mungu wako jinsi alivyo mkuu kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima yule adui lazima aone ukuu wa Mungu juu yako, ili jina la Mungu litukuzwe. Sisi kama kanisa hatutajitetea, bali watu wataona ukuu wa Mungu kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe na mimi tumesimama, kama wewe na mimi tunaomba, kama wewe na mimi tumeamini Mungu kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Hatujajichanganya kwa njia yote, bali tumesimama kwa neno moja tu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo neno ndio litatuokoa. Watu wataona, watasema hakika wacha tufate hii kanisa kwa maana ina Mungu. Wanapoona uponyaji unatembea, wanapoona watu wakiinuliwa, wanapoona watu wakisonga mbele, hakika hapo ndio watu watasema niliona huyu mama akiuza mboga, lakini leo hii amekuwa mchungaji. Nimeona huyu mama akifanya hii, lakini leo hii Mungu amembadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Je, Mungu wako amekutendea nini? Unapokaa kwa wokovu, ni lipi Mungu amekutendea? Ama unakuja tu kwa sababu ni siku ya kuja kanisani? Ama wewe tu ni yule anasema nisipoenda mchungaji ataanza kusema kwamba sikuenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na sababu ya kuleta kanisani. Uwe na sababu. Huyu alithibitisha mbele ya mataifa kwamba kunaye Mungu anaishi. Kunaye Mungu zaidi ya wafalme wa ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu huu mambo ni mengi wapendwa. Ni mengi inatendeka. Ni mengi hata huioni. Lakini Mungu ana uwezo wa kuepusha nayo. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweza ona yani wewe uko tu kwa sababu uko. Lakini kuna mitego Mungu anakutekulia ambayo hata we mwenyewe hauoni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mitego Mungu anakuondolea, lakini wewe kusema tu asante hakuna. Unangojea tu ulazimishwe, unangojea tu uambiwe. Bwana Yesu asifiwe. Una kitu ya kuambia Mungu ni asante kwa maana umenitoa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Taendelea. Acha nirudie pale 18. Sema kwamba kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga. Angalia kifungo ya lazima. Yaani kama mtu Danieli angemwambia mfalme, funga uombe usiku wa leo, hangeweza. Ama kwa siku moja tu funga, hangeweza. Lakini yeye kwa maana hakukubaliana nao. Hata kama baba yako ni mchawi, usikubaliane na yeye kwa sababu ni baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni mama yako, usikubaliane na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie wewe ni wa Mungu. Licha yeye amekuleta hapa ulimwenguni, lakini kunaye Mungu anakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hana kitu anaweza kuongezea. Unajua hata mzazi anaweza kulaani mtoto wake mwenyewe, amlaani. Mwingine aloke mpaka muue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ana roho ya uchawi ndani mwake. Lakini Mungu wetu yeye anakubali kila mmoja. Bora wewe tu usimame katika njia zake. Bora wewe tu mkubali kwamba yeye ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye atakuwa pamoja na wewe. Huyu hangeweza kuokolewa. Alikuwa ametupwa kwa tundu la simba. Na alikuwa na simba. Na kila mmoja anaelewa simba kazi yake ni nini. Yeye kazi yake ni kurarua. Yeye kazi yake ni kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu mfalme alipoona hawa ndio Wanyama wote ulimwenguni, Bwana hawajamaliza huyu mtu, ako na Mungu. Huyu mtu Mungu wake ni mkuu mno, kwa maana amemtendea, hakuweza kuliwa na simba. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaweza fikiria wamekumaliza. Watu wanaweza fikiria hapo ndio mwisho wako, kumbe ndio mwanzo wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama nimechelewa, najua Bwana atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima uwe na wimbo ya kusema kwamba kila siku ikumbuke, ukisema kwamba hata kama nimechelewa, sijafanya jambo fulani, lakini ninaamini Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kutangulia sio mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu tu atakuinua. Mungu tu atakubariki. Mungu atakutoa kwa hiyo nafasi. Mungu atakutoa kwa hiyo shimo. Kwa hiyo majaribu Mungu anaenda kutoa. Kwa hiyo hali Mungu anaenda kutoa. Katika hayo mapito Mungu anaenda kutoa. Hata kama wamekufunga kiasi gani, najua kwamba Mungu anaenda kutoa. Upendo unapoamini mchana huu, Mungu anaenda kutoa. Hata kama walisema itawezekana, waambie kwa Mungu inawezekana. Hata wakisema kwamba utarudi kama uko kwa gereza, waambie ninarudi nikiwa mzima mzima. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Waambie mimi ninarudi nikiwa mzima mzima. Wakaweka mitego yao ili usiweze kuhubiri neno la Mungu. Waambie hiyo mitego haitaninasa, kwa maana mimi niko na Mungu. Haitaniguza mahali popote, kwa maana mimi niko na Mungu. Hata kama mumenirusha kwenye shimo haina maji, nitatoka, kwa maana Mungu wako pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Usiangalie hali yako mpendwa. Watu wamepitia kwa mambo mengi sana. Watu wamepitia kwa shida mingi sana. Wengine wetu leo hii hatungesimama, lakini kwa maana Mungu alipokuwa upande wetu ndipo tuko siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. So amini Mungu na Mungu atakutendea. Usiogope jambo lolote. Huyu aliokolewa kwa sababu alimkiri Bwana na akamwamini, na hakuamini miungu nyingine, aliamini Mungu peke yake aliyeumba mbingu na nchi. Alimwamini yeye peke yake, na alipomwamini ulimwengu huu ukathibitisha kwamba Mungu ako hai. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kama angeogopa mfalme, leo hii hatungeweza. Leo hii hata wokovu ungekuwa umedidimia. Kwa sababu watu wangesema kama Danieli alishindwa akainamia miungu, hata mimi sioni kama Mungu anaweza. Waliotutangulia kama wangeshindwa, hata sisi leo hatungehubiri injili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunahubiri kwa sababu tunafuata nyayo za baba zetu wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Vile walivyoshinda hata sisi tutashinda. Unaposoma Ufunuo 2:10, Biblia inasema kwamba huyo ibilisi atawatia gerezani siku 10. Bwana Yesu asifiwe. Lakini amini hadi kufa kwako, amini hadi mwisho wako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kwamba usiogope mambo yatakayo kupata. Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe Mwaminifu hata kufa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usiogope jambo lolote. Hata kama leo hii watasema injili hawakubali injili, lakini sema kwamba mimi nitamwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama watasema nini, Mkristo asimame kwa njia moja tu ya neno la Mungu. Hiyo tu ndio itaokoa ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi na neno, hiyo tu ndio itafanya taifa lisimame. Hiyo tu ndio itafanya taifa lipate nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza fikiria mambo ni mazuri, lakini unapotazama katika ulimwengu wa kiroho unaona ulimwengu unayumba yumba. Ulimwengu unayumba yumba, mpendwa. Lakini leo hii tukisimama tuseme tu Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie kwamba tunamsifu, lakini tumsifu ndani ya moyo. Usimsifu kwa kinywa tu, kwa maana utashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Maanisha ndani ya moyo wako kwamba Yesu anaweza na alikufa kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hawa ni Roho ananena na kanisa. Ujumbe huu haukuwa unakujia kwa watu wa mataifa. Roho wa Mungu alikuwa ananena na kanisa. Kwa maana wakati ule Yohana alikuwa anateswa, lakini alikuwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ananena na kanisa. Kasema kwamba hata kama chochote kitatokea usiogope. Usije siku moja ukapatana na majaribu kasema kuokoka haifai mpitie kwa majaribu. Hiyo ni sehemu ya wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe. Majaribu lazima uyapite na Mungu atengeneze mlango wa kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna wokovu bila majaribu. Ni kama kusoma bila mtihani. Bwana Yesu asifiwe. So lazima utarajie. Siku moja nilipookoka, wakati niliokoka, so nimemkubali Yesu ni Bwana, nikarudi kwa nyumba. Sasa ndani mwangu inaimba hosana tu, hosana tu. Nimefurahia nikiomba maombi inaenda tu, inaenda tu. Baada kama wiki tatu hivi mtoto akagonjeka kwa siku tatu. Mtoto aligonjeka kwa siku tatu. Nikapeleka siku ya pili, siku ya kwanza mtoto akaamka hata si yeye. Ya pili nikawa nimemaliza mwaka mzima. Yaani ameisha, kamekonda, yani kamebaki tu kama mti. Kapeleka hospitali, mtoto anatapika damu. Napeleka hospitali, wananiambia kwamba mtoto ako sawa, hakuna ugonjwa. Nikashangaa kunaendaje. Siku ya tatu nikasema hapana, nipeleke kwingine. Nikaambiwa mtoto hana ugonjwa, na ukiangalia mtoto anakufa. So siku ya tatu nilipomrudisha kwa nyumba, masaa ya jioni tumeketi tu hivi, mtoto akaanza kuangalia hivi, akaanza kurusha mkono, nikaona mguu ndio hiyo, akaanza kujinyorosha. Nikaambia Mungu, hapa kunaendaje? Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio nilijua kumbe Mungu anaweza. Ndio maana mtumishi ametoa hapa mfano kwamba unapoona miti pale ni ya green, pale ndani ukisongea karibu ndio utajua mti imesimama peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Natafuta mchungaji simpati, simu iko off. Mimi hapo sijui kuomba. Mimi nilikamata tu mtoto wangu nikaambia tu Mungu huyo hafi. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia tu Mungu huyo hakufi kwa jina la Yesu. Sikujua niliomba maombi gani, lakini mwisho nilipata mtoto wangu ako hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu angeruhusu, niliamini hata wakati wa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kwamba huyo hata kufa. Nikaambia ibilisi haitawezekana.
Mungu amenipa wakati nimemkiri yeye ni Kristo, sitakubali mauti nifuate. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe usiruhusu hofu ya shetani ikufuate. Usifikishwe mwisho hadi useme hapana, heri nife. Unajidanganya. Uko na safari, uko na kazi ya kufanya uko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Watu tulitamani hata kutoa uhai wetu, lakini tulijipata tuko Kenyatta, maisha ikaendelea, maisha ikaendelea. Leo hii tunaitwa wahubiri, tunatangaza injili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vidogo visikutoe kwa njia ya Mungu. Kama kuna wale walipitia makubwa hawakumkana Mungu, je, mbona wao mkane Kristo? Ati wacha nijitoe. Unajitoa we ni nani? Aliyekupa uhai ndiye ana uwezo wa kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. So mpendwa, ndicho upitie kwa magumu, usifikirie kutenda jambo lolote kinyume na maisha yako. Mungu anakupenda. Hakuna nafsi ambao Mungu angependa iangamie. Anasema hata kama wewe umetenda dhambi ya aina gani, ana uwezo wa kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni nyekundu, hata kama unaona yako ni nyeusi titi, Bwana Yesu ataisafisha iwe nyeupe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaporudi pale kiwa hapo katika kitabu ya Danieli 25 inasema kwamba hiyo Danieli 6:25, ndipo Mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, amani na iongezeke kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu mfalme ameona kwamba hakika kumbe kunaye Mungu, na akajua kwamba yeye miungu zake hazina uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye mwenyewe akaandikia dunia mzima. Bwana Yesu asifiwe. Akaandikia kabila zote na taifa zote waliokaa juu ya uso wa dunia, akawaambia kwamba na amani na iongezeke kwenu. Mimi nimeweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu, Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akakiri kwamba katika ufalme wake aliweka amri, akaweka sheria, lakini anakiri kwamba Mungu wa Danieli ndiye Mungu ako hai. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kwa kinywa chake mwenyewe akatamka ili ulimwengu wote utambue. Mfalme mwingine anaitwaje huyu? Tunaposoma 4, Danieli 4. Mfalme Nebukadneza kwa watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wanaokaa katika dunia yote, amani iongezeke kwenu. Huyo naye alikiri kwamba Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. So sioni jambo ambalo linakushinda, jambo ambalo linakusukuma, jambo ambalo linakufanya usimsifu huyu Mungu kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Turudi nyuma sisi wenyewe tujiangalie, kila mmoja apige picha yake. Kama sio Mungu aliyekutoa katika hiyo hali. Dada akasema kwamba nilikuwa mwenye hasira, Lakini Mungu alipomuondoa kwa hiyo hasira, hata yeye hajui haukuwa peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu alijua kwamba hautamsifu ukiwa na hasira, hautamtumikia ukiwa na hasira. Bwana Yesu asifiwe. Hasira ni ya shetani, na shetani alikuja kuiba na kuharibu, lakini Baba yetu Yesu alikuja ili tuwe na uzima tele tele. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. So nashukuru Mungu kwa kila jambo. Naona kwamba Mungu amekuwa pamoja nasi na ametenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niingie tu, nilipewa time. Naona time yangu hapa ikisongea kuisha. Bwana Yesu asifiwe. So nataka tuingie kwa kitabu. Nataka kuhimiza watu ambao wanafaa wamkiri Yesu ni Bwana, wale ambao wanataka kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupe vitabu kadhaa, unaweza viandika ukienda nyumbani ujisomee. Vitabu za wokovu.